Ya na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ndugu msikilizaji, kuanzia leo hii nataka nikuletee ratiba ya ulaji kwa wiki. Hili ni kwa niaba ya kupunguza uzito, nyama zembe, kuchoma mafuta, kusaidia mfumo wa uzazi wa kina baba na wakina mama, kuimarisha mifupa, kuweka mwili kuwa vizuri dhidi ya magonjwa mbalimbali. Sasa hii ni ratiba ya wiki ya ulaji, lakini pia itakusaidia kuweza kuchagua chakula kizuri kwa afya yako. Inaenda kusaidia katika kuongeza metabolism yako na kuchoma mafuta kama tulivyosema. Ratiba hii imeegemea sana katika kupunguza kalori, lakini pia inasaidia kuachana na vyakula vya sukari nyingi. Sasa hapa naenda kukupa ratiba ya wiki moja, lakini kwa siku ya leo tunaanza na ratiba ya siku ya kwanza. Kwa hivyo uwe mfuatiliaji mzuri. Baada ya kumaliza ratiba hii au mfululizo wa masomo haya ndani ya siku 7, kama unaweza ukaanza leo uanze. Baada ya hapa tutakuwa na program ya kupunguza uzito ambapo tunaenda miezi 3. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari atanitesti au atanitafuta ili nimweke kwenye listi kwa ajili ya kuanza program nyingine ya kupunguza uzito kwa miezi 3 baada ya kumaliza hii program ambayo tumeanza leo hii. Sasa leo nakupa siku ya kwanza na kesho nitakupa siku ya pili hadi tutakapofika siku ya 7. Siku ya kwanza, asubuhi ukiamka inatakiwa upate kinywaji cha moto, maji ya moto, ukamulie limao. Hii ni njia rahisi sana, lakini kwa wale wenye vidonda vya tumbo wanaweza wakatumia unga wa manjano. Kwa hivyo hii inaenda kusaidia kupunguza mafuta mwilini. Aidha unaweza ukatumia uji wa oatmeal au uji wa shayiri, uji uliotokana na shayiri, unga wa shayiri. Lakini utaambatanisha na mboga za majani au matunda kidogo, au unaweza ukatumia kikombe kimoja cha chai ya kijani, yani green tea, unaona, au chai ya rosemary au chai ya kitunguu saumu au chai ya mint. Umeona, vyote unaweza ukatumia mojawapo. Lakini ifikapo mchana, kumbuka hapo katikati unakunywa tu maji mdogo mdogo. Ifikapo mchana, ndugu msikilizaji, inatakiwa utengeneze saladi ya mboga mchanganyiko ikiwemo spinach, lettuce, cucumber kimaana ya tango pamoja na nyanya. Unatoa zile mbegu, unatengeneza huo mchanganyiko vizuri. Unaweza ukaipasha kidogo ya kwenye moto huku umeweka mafuta zaituni, inaweza kafaa zaidi. Alafu utaambatanisha na marage au viazi vitamu vilivyochomwa au vilivyochemshwa. Nafikiri imeeleweka vizuri. Au unaweza ukaambatanisha na kuku wa kienyeji au chotara aliyeandaliwa vizuri, yani kuku mchanganyiko bila kutumia ngozi. Kwa hivyo unaweza ukaisaga kwenye blender au ukaibanika vizuri na ukatumia. Na ifikapo jioni, ndugu msikilizaji, nitakuwa upate samaki mweupe ambayo imesagwa ama imechemshwa, yani mchemsho safi kabisa. Unakatia kitunguu maji, karoti, nyanya, tangawizi kwa mbali, isiwekwe mafuta aina yoyote. Uweke tu hivyo vitu kukata shombo ili iweze kukaa vizuri. Utaambatanisha na mboga za majani aina mbili ama tatu, ikiwemo cabbage pamoja na mchicha. Mchemsho tu unakula alafu unalala. Lakini usisahau kunywa maji kati ya milo na milo kidogo kidogo, hii itakusaidia sana. Na ndugu mtazamaji, hapo tutakuwa tumemaliza siku ya kwanza. Ungana nami katika siku inayofuata ili nikakuelekeze ratiba ya siku ya pili. Lakini kumbuka, vyakula vya kuachana navyo katika programu hii ni pamoja na vyakula vyote vyenye mafuta kama chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki, kwa sababu tunahitaji upate choo vizuri. Na pia vinywaji vya sukari kama soda, jamii za bia, achana navyo. Lakini wali mweupe pia nitakuelekeza utatumia kwa umakini zaidi. Okay, asanteni na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Tukutane katika siku ya pili.